Wanasaidiana na mdosi hapo kulinda hawa.
JALANG'O mwenyewe.
FJ, mpira ng'ata. 001. Posi kama posi.
001 Lang'ata 1. Mama, unataka uongeze watoto wangapi sasa?
Okay. Sasa hivi
Kenje.
tunangoja Mungu atubariki vizuri tuongeze kamoja. Tunataka kaboi kamoja.
Kamoja. Unajua wanasema wacha tuongeze kamoja.
Alafu tufunge.
Kamoja. Nyinyi mnataka aje muongezewe wengine, si ndio? Mnataka mkuwe wangapi in total?
10.
Waku 1 2 go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mnasema mama avange aje?
Unakufa wote.
Hebu acha tusikie opinion. We JB kuja hapa.
Hiyo inakuanga ya hapa.
Hapana we tu.
Inakuanga ya hapa ndani.
Mnasema avae aje? Nyinyi mnasema aje? Wewe unasema aje? Wacha tusikie pilot. Pilot unasema aje? Mama avae aje?
Avae nguo refu.
Bakery.
Avae nguo refu.
Anastoto.
Avae nguo refu.
Daktari.
Avae nguo refu because she's beautiful.
Surgeon.
Nini dera.
Apige dera. Mama unasema aje?
Lakini saa hiyo hebu simama tuone hiyo nguo kama ni fupi.
Unajua sasa ndio naamua. Wewe unasema aje?
Hii ni refu.
Simama tuone. Mbona unaniataki hii nguo ni fupi kweli? Hii nguo ni fupi kweli guys.
Iko sawa, iko sawa. Yo, what's up guys? Manzi. Tumekuja huku, tumekuja kutembelea jamaa mmoja Mdiambo. Huyu jamaa inasemekana yeye ndo kwa kama big fan wa ma radio station kaa zote. Huyu jamaa. So nimekuja kumtembelea humu. Manzi tumepotea you guys. Tumepotea. Alafu angalia kwenye tunaenda. We, hii gari ita manage kupanda hapo kweli? Tukirudi. Hebu angalia tu huko chini. Hapa kuna mtu anahama. Huko wasee wa mananduthi. Huko wasee wa mananduthi you guys. So guys, by the way I've decided I'll be visiting keja za mafans wangu from February out of love manze, ile love many show for the many years. Manze. So tutakuwa tuna nini? Hapo kuna msee anahama. So out of love ile mmekuwa mkinishow guys, nimeamua I'll be visiting my fans. Sijui kwa nini natembelea Mluya mpaka accent imeingia. Anyway, guys, I'll be visiting fans. So if you want me to visit you in your house and you are my fan, comment down there. And we'll be live streaming. It will be IRL. Hata ndo ule Eli. We Eli. Eli. Ndio jamaa, njoo. Jamaa amepiga mpaka AMTV. Ndio jamaa anakaa mkutembelea. Mtu kama Eli. Eli has been my friend for the longest. You guys. Mtu kama Eli.
Yes. Ehe.
Papa kumundu kumundu.
Habari zenu bwana.
Inakuwaje manzi? Hapa hivi kuna msichana anahama na nduthi manzi.
Karibu. Jamaa anahama na pikipiki bwana. Unajua huko kwetu mkokoteni ni kama imekosa hata.
But si huku ndo mkokoteni zinafaa zikuwe mob sana.
Sana unaona tuko karibu Kawangware baba.
Piga hii mic. Piga hiyo mic.
Hii naipika wapi?
Ipige hapo kwa shati.
Hapa.
Zunguka hivi nikuwekee. Anaitwa Mzee Eli. Huyu jamaa uko funny you guy. Huyu jamaa uko funny. Yeah.
Inawekwa kwa shingo.
Akijapiga pombe za mdosi pale. Anaitwa Eli.
Hii unavaliwa kama tai.
Kama tai. Huko kwani usikiza radio station zote?
Mimi nakwanga tu Radio 47.
Siku hizo kwa Radio 247.
Bonge la radio. Radio 47 ni mtu wangu.
Hakuna radio station mi utune in nakosa kusikia ati big shout out to Eli, Eli Khumundu Khumundu.
Hao wananisalamia lakini sasa tuko pamoja saa hii tuko.
Oso kuna maredio zinakusalimia lakini hauwasikizi.
Lakini Radio 47 kina Mwakideu na Mwashumbe.
By the way, ufuata Mwakideu sana.
Sana Mwakidize. Tunaona hata t-shirt ni yake.
AMTV.
Yeah. Yaani Alex Mwakideu television.
Hii ulipewa huko ama uliwin kwa kumsikiza?
Nilipewa.
Alikutumia delivery ama uliendea?
Alinitumia delivery. Kwenda nitaenda baadaye.
Manze huku kwenu manze. Hapa kuna traffic ya gari moja.
Acha ahame kwanza.
Kuna msee anahama hapo na nduthi.
Lakini ukiingia utaingia vizuri tu. Lakini wacha tuende tu in the meantime. Hao wamesema muda kidogo. Lakini hata huyo angetusongezea hii tungepita.
Manze mwambie, si wewe unisongezee manze.
Baba.
Songeza tu hapa tuingie.
Halo. Baba tusongezee tu hii ipite.
Kidogo kiasi. Haiwezi kupita hapo mpaka tusonge.
Itapita hii gari naijua itapita.
Kiasi. Ndio maana tumemweka hivyo.
Ukanyanga tu ile mawe pale.
Tungekuwa tumeshamwachilia kitambo. Kiasi. Unajua amepata kama tuko katikati ya kazi. Pole sana.
Ninyamaze, Mluya unajua mpenda kukula, anaweza nikula makofi. Yeah. Ama nipakue makofi.
Hawezi kukula makofi. Papa Eli akiwa hapa
Hii map umenitumia manze imenipoteza. Si nimezunguka hii. Hii ni area gani huko kunaitwaje?
Huku imesima kamera ama
Ah, iko sawa. Iko sawa.
Oh, huku kunaitwa, unaona ukitoka pale juu kunaitwa Lea Toto.
Lea Toto.
Lea Toto, alafu huku ndani kunaitwa kwa Ngamia.
Huku si kwako, ni kwa Ngamia.
Huku ni kwa landlord.
Oh, kwa Ngamia.
Landlord anaitwa Ngamia huku.
Landlord wenyewe anaitwa Ngamia.
Ukifika kule. Ukiuliza kwa Ngamia ni wapi?
Ako na mangamia ama nini?
Na kama alikuwa anapanda ngamia akiwa mtoto. Sasa ukiteremka chini huku unaweza jipata uko Mau Mau pale. Uko Kawangware.
O, Kawangware ni ile side nyingine.
Nyumba ya mwisho kabisa. Hata maji ikitoka huku inatupeleka mbio. So unaona ni mteremko. Ya yaani ya Toto. Ukifika pale Diongoro.
Tokea ujamaa.
Bro, acha tupite side hii.
Okay.
Alafu huyu akate huko. Ah, pole kwa uvumilivu.
Papa 2MBILI, karibu bwana.
Da, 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 da.
Abdul.
Lea Toto. So guys, tumefika kwa Ngamia.
Unaweza weka Mercedes hapa.
Hii ikaweza kata breki iteremke huko.
Ikiteremka ni mbaya. Yes sir. Uko salama? Haya. Leli haitukai sana. Ama wewe unatoka? Hatukai, hatukai.
Tumefika hapa kwa Eli, tumekuja kutembelea Eli. Mzee mzima Eli. Mtu kama Eli.
Karibu bwana.
Sasa ni huku. Na hii mteremko yenyu hapa mtoto si Mtoto anataka kufunzwa kutembea mnamuweka hapa.
Maeneo hii. Anateremka tu. Unaona hapa?
Kakilia.
Unaona hata ni ngumu. Ni ngumu kiasi hii mchanga ya huku.
Naona mazingira.
Naona maeneo papa. Tuko huko karibu Kawangware.
So ile side ingine ni Kawangware.
Huko ni Kawangware, alafu kuna River Mau Mau hapa.
River Mau Mau hapa kuna river.
Kuna river. Kuja nikuonyeshe.
River.
Kuja nikuonyeshe. Huku kunaitwa River Mau Mau.
River Mau Mau.
Mto Mau Mau.
Oh, sasa hiyo ndio border.
Hiyo inatawanisha huko Kawangware na huko Kangemi.
Oh.
Si unaona Talanta, uwanja wa Talanta iko pale mbele, hamjaiona?
Wapi?
Tukisimama pale juu utaiona. Talanta.
Eh?
Iko pale.
Oh, by the way kuna Talanta.
Umeiona?
Naona pale.
Kama inaweza zoom utaona.
Naona hiyo, hiyo nini? Oh, yeah, iko. Kwani Talanta Stadium iko wapi? Si iko the other side ya Ngong Road?
Si ndio hii hapa? Ngong Road si ndio hii hapa tu.
Oh.
Alafu tunaona sasa river.
Oh, hii river hii sasa. Hii sasa naona mmepiga ukulima hapa mbaya.
Ukulima inaenda, hiyo maji inaenda mbali sana hii.
Inaenda mpaka wapi hiyo?
Lake Victoria.
Hapa.
Inafika huko bwana.
Hiyo jamaa ati nini inafika Lake Victoria.
Maji inaenda mbio.
Unajua tuko Nairobi, Lake Victoria iko Kisumu.
Maji inakimbia mbio bwana. Hii haina break, unaona ni mteremko.
Ah, kuna.
Ina slide.
Si ukitaka kwenda Kisumu unakalia tu hapo maji na unaenda na.
Si ndio hiyo poro kwa na inaitwaje? Hapa kidogo unaona pia ukikuja usiku wanakunyonga hapo kidogo.
Hapo mnanyongana?
Unachukua kitu uko nayo kiasi. Ukiona wakuachia uhai wanakuachia.
Lakini hakuna mtu ashaiuliwa, si ndio?
Wamenyongwangwa hapo. Wananyongwa ikiwekwa kwa maji huko. Ukipita usiku,
usiku ya saa ngapi?
Usiku ya saa 6.
Na siweke security hapo.
Sasa labda utuletee police post hapo.
Yeah. Polisi pia watanyongwa.
Tunaona sasa. Alafu jamaa anakula maembe hapo. Sasa karibu ndani.
Mzee anakula mengo. Uko mpaka na akina Bosco hapa.
Tuko na hizi. Zinatoroka bwana. Unaona kama hii inaitwa Bosco.
Hii inaitwa Bosco.
Hii inaitwa pundamilia.
Ati inaitwa pundamilia.
Pundamilia hiyo.
Iko na miaka ngapi hiyo?
Hiyo iko na miezi tu. Akachamaliza mwaka, kamezaliwa juzi. Ni vile kanakula nyama sana. Karibu nyumbani.
Lakini jamani anakuwa na uongo. Alafu unajua design anaongea, unamsikiza lakini uongo unasikiza.
Karibu sana.
Eh?
Tunakaa upstairs.
Mnakaa upstairs.
Eh.
Huku si rooftop.
Rooftop bado tunasonga.
Mtu kama Eli. So guys, tuko tumefika kwa Eli Humundu Humundu.
Tuko kwa landlord.
Number one. Number one radio
fan.
Huyu ni wako huyu?
Radio fan. Hapana.
Oh.
Huyo ni wa jirani.
Ah.
Karibuni guys.
Kwani huku huku amuongeleshani hata nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Kitabu moja. Mama yao mambo. Uko poa? Katoto karembo.
Kalast born.
Kanakaa ule shaku wangu. Unajua kuja kuja bebe.
Kanaitwa Senje.
Come bebe. Senje. Apendi anaitwa Senje.
Senje Noela.
Sasa Senje.
Senje Senje.
Halo halo halo.
Senje apendi wageni.
Anaweza wave hi. Hi.
Ma'am.
Oh, hebu sasa
Hi.
anaona ni setup.
Hebu Hiyo.
Ako na miezi ngapi?
Huyu ako na mwaka sasa.
Amegrow haraka. Kijana ndio huyu, the only boy, nipe mkono ya right, ya left kwa gana maswara.
Alizaliwa juzi.
Yeah. Huyu ndio kijana peke yake.
Eli Junior huyo.
Eli Junior. Alafu huyu unaitwa nani?
Huyo ni first born.
Wewe ndio first born. Miaka ngapi?
15 years.
15. Bro, kwani wewe ni mzazi wa kitambo aje?
Ni wa kitambo.
Na wewe? Celine. Yeah, 15 years. 15. Nyinyi ma twins?
No, we are just twins.
Mumeachana na hours. She's your sister?
Yeah, cousin.
Oh, cousin. Na mbona mnafanana? Wanakaa twins.
Huyu ni wa cousin yangu.
Oh, wanakaa twins.
Anaitwa Selina, naishi na yeye.
Oh.
Alisema tuishi na yeye huku.
Oh. Na huyu?
Unajua sasa Huyo Michelle.
Mambo. Michelle, how old?
13.
13. And you?
Gloria.
Gloria. How old?
12.
12. And you?
Florence.
Florence. How old?
12.
12. Hey, you guys umejaza watoto wa 12 kwa Kenya.
No, hawa hapa unajua mama ya huyu ni mwingine.
Oh. Oh.
Nilicheza aka away nikaharibu.
Mtu kama Eli.
Lakini sasa unaona huyu Selina baba yake wakati wa corona alituacha.
Nani baba yake? Oh, pole, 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 Pole.
Alikufa wakati wa corona. Corona ilipita na yeye. Mtoto akasema hata kaa peke yake, wacha tuishi na yeye.
Oh.
Sasa mi naishi na yeye kama papa yake tu.
Oh.
Ile tunakula wote.
Ah, inataka hivyo.
Sasa mimi ndio nashughulika kila kitu hapo. Shule wakiitia shika tuition mimi nitalipa. Ka uniform nitacheza nako Mungu akijali. Hivyo hivyo tu. Na tunaye maisha inasonga papa. Karibu nyumbani 2MBILI.
Asante manze, naona keja iko fine, naona pale Diamond.
Simba.
Simba, Hiyo ndio security.
Simba la Dakota mwenyewe.
Unajua ukiwa na wasichana kawa lazima ukuwe na simba kwa compound. So mweka picha ya simba.
Sasa nimeweka simba hapo bwana. Wasisumbue. Wanasaidiana na mdosi hapo kulinda hawa.
JALANG'O mwenyewe.
FJ, mpira ng'ata. 001. Posi kama posi.
001 Lang'ata 1. Lang'ata 1. Hiyo ulitoa kwake ama ni mzee alikupea?
Hiyo nilo nilitoa kwake wenye walikuwa na mchora chora enzi zile.
Oh, yeah.
Lakini alisema sasa hataki kuchorwa. Wamechora sana, picha zimejaa huko. Sasa mimi nilichukua tu moja.
Na ile ya simba mlitoa wapi?
Hii ya simba ilitoka huko kwa mdosi pia, alikuwa simba amemupea. Lakini sasa akasema wewe weka kwa nyumba. Zilikuwa mbili.
Oh.
Nikamwachia moja.
Oh, nice.
Unaona sasa.
So hii keja ni how big? Ni bedroom ngapi?
Hii ni one bedroom tu.
Ah, one bedroom. Ah, nyinyi wote mnaishi hapa one bedroom?
Si ndio? Tunaona huko sasa ndio.
Kwani mnalala in turns? Huyu analala tu hours alafu.
Hapa. Ah, hii meza wanaweka nyinyi mcheleze vile mnalalanga hata.
Oh. Ah, moja moja, wewe unalalanga wapi? Hapa. Hii ni yako. Hii ni compound yako hii. Ah, na wewe? Nyinyi sasa mko kwa ground.
Yes.
Alafu na Senje.
Bedroom.
Senje analala na papa.
Na mama kando yangu.
Huyu ni wa kucontrol. Huyu ndiye ana control, mwingine asiongezwe.
Kabisa.
Senje ni karembo walai. Eh? We mtu ujisikiaje akiwa na mtu mrembo? Angalia wasichana wako vile ni warembo. You guy.
Mungu ni mwema ndugu yangu.
Mama yao pia, producer.
Matter of five.
Producer, umetoa watoto, unajifeel aje watoto wako ni warembo?
Na feel good. Huwa nasikia poa.
Eh. Unajihisi vizuri?
Vizuri vizuri kabisa.
Na papa anasemaje?
Shika hii.
Papa pia huwa na feel poa.
We, Senje. Senje. Sasa Senje kitabu. Huyu ni anataka ya kurarua.
Acha bwana, lazima ujifeel vizuri.
Wow. Wewe uko na miaka ngapi?
1987 ni ngapi saa hii?
1987 hiyo ni Umefika 40?
Ni 40 ama 38? 40 bado kidogo, lakini 40 kweli. 40.
Haujafika 40.
1988 ni ngapi?
19 Wewe ni wa 1988?
88. Niliongeza mwaka mmoja nichukua ID nikuje Nairobi.
37, uko na 37 basi.
Yeah, basi.
Kama hiyo.
Life starts at 40. Ni uongo ama ukweli?
Yeah.
Ati
Oh, mi 1994.
1994. Ah, basi nimekushinda na mwaka moja.
Sasa yako 32.
Niko 33.
Ah, sasa unaona si mbaya.
Nimeingiza 33 Januari hii mwezi, hii ndio ilikuwa birthday yangu.
Oh.
Hata sikuimbiwa hata na mtu hata yeyote manze. Si mniimbie tu hata nisikie fiti. One, two, go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear 2MBILI. Happy birthday to you.
Hata ungekuwa ushaekelea maji ya ugali na
At least warembo wamekuimbia.
Eh, manze na unaimba fiti. Ni kama walirias, mlirias. Ama mnaimbaga sana, sasa ni jina tu mna change hapo.
Eh.
Ah, yeah. Eh, hiyo ni fiti manze. So mimi nimefurahi kuwatembelea. Elia amekuwa boy wangu toka tene. Akiwa kama hata hana ndevu za white.
Yeah.
Tene sana. Hiyo time ulikuwa na watu wangapi?
Ah, si walikuwa wangapi? Si ulikuwa tumeongeza tu huyu. Walikuwa watano sasa.
Hata walikuwa wadogo pia.
Sasa huyu ndiye hakuwa amekuja.
Oh.
Huyu Senje.
Senje ako busy.
Eh?
Anaelewa kitu tunasema kweli.
Eh, anajua hiyo jina yako ukitaja Senje anaijua.
Senje. Zaza.
Naona sasa.
Anataka kucheka hiyo joke lakini hataki kuonekana, atacheka baadaye. Mimi napendaga tu vibe zenu manze. Kwa hizo video zako. Ah. Mashallah.
Asante baba.
Mimi nimefurahi kuwatembelea.
Eh.
Hamjanitembelea nyinyi. Ah, yeah. Yaani fiti ile. Mnasoma shule same?
Kuna wenye tuko different.
Oh. Different as in? Kuna mtu
Shule ingine na
Kuna mwami ako kwa keti pale. Oliendo niletee kitu kwa mwami hapo kwa keti. Akupatie mafulu.
Ni kama mademu amelemea huyu boy sana manze, ametulia sana. New Mwaras.
Boy ako na stress za warembo.
Yeah.
Unajua tena hawa wanamkunywa mwili sijui. Enda huko kwa geti yo mwami akupatie mafulu. Eh, hapo, ako hapo. Mafulu unajua mafulu hapa.
Zile omena zinataka kuwa samaki.
Sio mena kubwa hizi. Amepita kwa Kawangware nikasema wacha hadi butume kidogo.
Oh.
Sinakuanga vizuri unajua akikuja kamoja kamoja. Omwami. Eh,
Niko na simu yako iko hapa bwana.
Uko kwa geti?
Yeah?
Uko wapi?
Hapa kwako hapa hivi kwa hii barabara hivi ya kuingia kwenda kwako hapa.
Oh, siwache mtoto akucha achukue. Ni ngapi mwami?
Sasa utatuma hiyo 600.
600 kwa nini? Kwani ulinunua ya ngapi bwana?
Umeniambia ya 200.
Eh, si ndio hiyo. Sawa. Ah, mwami naye. Oh, tumekata ama tunaendelea tu?
Ah, tunaendelea.
Oh, asante.
Tunaendelea.
Eh, pole, pole, pole bwana.
Iko sawa.
Pole, pole. Haya, poleni. Yes.
Sasa na hii mi sasa nikitaka niongeze sasa kitanda, sasa mtaweka wapi kitanda?
Kitanda?
Eh.
Kitanda
Nataka niongee na watu wangu wa Bed Palace.
Eh.
Waletee kitanda. Hao watu kwa hivyo wanalala juu ya kitanda.
Sasa unaona kama hizi viti, hizi viti si zangu kwanza.
Hizi si viti zako?
Jamaa alikuwa anahama hapa, akaona hakuna haja apepane na hizi viti, ndio ni kubwa. Sasa Sasa ilibidi nimwambie aniwachie hapa, nikipata mteja niuze.
O, unaziuza? Ni zake anauza?
Eh, juu Eh, anauza. Juu zangu zilikuwa ndogo, ukiangalia hizo vitu utaziona. So walikuwa wameweka pande hii na wakaweka tepoteka hapa.
Oh.
Sasa hii mteja akipatikana na mimi nilimshikilia tu nikamwambia, ah, labda niwaachie mimi nimtafutie mteja. Na mimi zangu nikapeana kwa mama ya Celine. Juu pia zimechoka.
Oh, sasa mbona ulipeana viti zimechoka?
Zimechoka kidogo tu.
Oh.
Kubadilisha tu nguo.
Ah.
Alafu zinakuwa safi kabisa. Sasa alisema anaweza jipatilishia nguo. Sikuwe sawa. So hizi zinauzwa, mtu akiwa na anataka anaweza enda nazo hizi.
Okay. Nitaongea na watu wangu wa Bed Palace furniture. Nikawa naweza wapea viti. Wapea hawa double decker, si ndio? Eh, si ndio? Si ndio? Mtanichagua nikisimama.
Sasa unaona 2MBILI. Hizi ziko sokoni.
Hizi ziko soko.
Hata wakileta hizo viti ndogo, hizo hiyo kiti inakuwa tu kiasi ndogo hivi ya kutosha hapo na hapa.
So mimi naona
Unaona hivi tu.
Mi naona aje niwapangie ikeja vile inafaa ikue sasa. Hapa naona hata uboi asilalage kwa kiti. Hapo si ukipata kitu kaa kidouble decker hivi ya juu na chini.
Ile watoto watatu watatu hivi.
Watu Kuna watu wanakojoa.
Pana kidogo. Hakuna.
Ni senje peke yake.
Senje ndiye anakojoa peke yake. na anafaanga karatasi.
So watu wakukojoa walale chini, si ndio? Alafu wengine walale juu.
Hiyo itakuwa fiti baba.
Tutaona, tutaona.
Alafu tunaona meza pia imechoka 2MBILI.
Hii inapigwa rangi, unapeleka hapo Kawangware. But tutaongea na Bed Palace, tutaongea na watu wangu wa Bed Palace, they have the best. Iko Senje. Bed Palace unajua ndo wako na the best furniture. Quality.
Wanaitwa Tepete Bed Palace.
Bed Palace and Sofas.
Bed Palace And nawasikianga.
Mshaiwasikia?
Si ile siku walikuwa watupatie kitanda na mattress, mmesahau?
Huyu ndiye hakufuatilia. Wallahi hakufuatilia. Wenzake walipewa.
Ai, ai.
Hakufuatilia, mzae hakufuatilia, alikuwa anashughulika na nyinyi.
Wakati wa Mungu ndio huu tu.
Ah. So hii at this time fuatilia. Si ndio?
Kabisa.
Tafutia hata kama ni hiyo kitanda iwekwe mahali hapa, hii kiti mnaweza toa nje. Ama mwanze na kuuza hii kiti, create space hapo.
Hizi ziko ni kutafuta watu wa second hand, zitaenda anytime.
Wala Ah.
Mimi wale Bed Palace wakileta zingine ndogo hivi zitanisaidia.
Si ndio?
Lakini ile yenye itapatikana tunashukuru bwana.
Yaani wasichana wakubwa wafai kulala chini. Hujamuona, hujamwangalia? Umemuona lakini hujamuona.
Umeenda huko nje yako?
Pole, umenipata kwa kitanda yako.
Mwami hauko kwa keti hapa kumbe.
Haiko sawa.
Hauko hapa nje? Hauko nje hapa? Omwami kwani hujui penye naishi?
Ameenda kwa jirani.
Uko nje kwa geti yangu hapa? Uko paka hapa kwa geti ama uko juu? So ukuje kwa geti mwami, nimetuma mtoto hapo.
Enda tena, unamjua sura?
Wewe enda Michelle, enda.
Enda tena, Enda tena.
Wacha huyo aende. Huyo aelewe.
Hiyo mtandao tumesort, si ndio?
Baba kule kwa wifi umesema tumesort na kwa Fuliza pia tumesort.
So unanidai ngapi wewe?
Sasa ni ya unga tu utawacha. Ni lazima wanawe hawa.
Ya senje ya masiwa, senje kucha.
Si ndio? Si ndio hiyo? Unajua nilifikiri 2MBILI anapita na Naivas akuje na cookies.
Ah, mimi sipendi kwenda super, unaweza letea watu kitu hawataki. Nenda ulete unga hawataki na umezoea pengine ya kusiaga.
Hapo tunakulanga ya kisiagi yenyewe. Unga namba 3.
Unga namba 3.
Inasiakwa na roho na Namba 1 haina nguvu baba.
Mkulage namba 1.
Namba 1 hawatashiba.
Senje hata unaona senje vile kamestunya.
Ah, kikula namba 1 hapo walitawalemea. Sasa tunakulanga ile yenye napaki wanakunywa nayo chai ya asubuhi. Kuliko tununue mkate tunapunguza budget.
Ah. Wacha tuulize mama, unataka uongeze watoto wangapi sasa?
Okay. Sasa hii tunangoja Mungu atubariki vizuri tuongeze kamoja. Tunataka kaboi kamoja.
Unajua wanasema wacha tuongeze kamoja.
Alafu tufunge.
Mimi nataka aje muongezewe wengine, si ndio?
Mnataka mkuwe wangapi in total?
Wa 10.
Wa 10. So wewe uko na mtihani wa 10 wamebaki.
Kwa wamebaki.
Mbona hapo mko wangapi? Hapo mko 5 6 7. Si mko saba?
7.
Ama nani si nani hapa? Si ni kuzo, huyu pia unamcount. Nani mwingine?
Wako hapo wote.
Ama mimi ndo sijui 6 7.
Sasa tumebaki watatu.
Si ndio 3 to go.
3 to go.
Ah, lakini mwache Senje enjoy last ball.
Acha nyonya nyonya kwanza. Lakini Mungu akileta, unajua mimi ningekuwa na nini watoto wangekuwa tu wengi, lakini ni vile sasa Mungu hawezi kubariki na kila kitu. Tunaona alinipea hawa lakini mfuko naye nakataa.
Na mfuko inakuja bro.
Selebu bila pesa baba.
Yeah?
Selebu bila hela.
Mna kuna celeb ako na do bana.
Ah.
Wote ni tafuta. Si ndio? Mama unafanya kazi gani?
Hakuna.
Uko na biz. Huyu mtu akufungulie biz.
Kukaa tu kwa nyumba.
Sasa unajua alikuwa anauzanga mahindi na ndoo, hii mahindi ya kuchemsha. Si ni biashara hiyo pia. Na alikuwa anauza paka makaa. Kidogo kidogo sasa vile mtoto alikuja tukakula paka store. Kuosha mahindi, chemsha hiyo, anatembeza kwa mijengo nini. Makaa nilikuwa nimemwekea na usanga na samaki za kuchoma. Lakini sasa kuna siku samaki hizo zilichomeka vibaya, watu hawakununua. Tena tukasifamia zilikuwa zinaoza.
Sasa mka give up kwa sababu samaki zili.
Lakini alafu tena mtoto akakuja. Sasa mtoto vile alikuja tena akaingia kwa ulezi. Sasa pata nyonya nyonye, alafu akikuwa mkubwa anaweza acha mahali afanye shughuli. Lakini ka capital tu ndio bado pia kanaleta shida.
So hapo kwa samaki kwa samaki ama mahindi ama ingine kwa
Ilikuwa makaa na mahindi ya kuchemsha. Alikuwa anachemshanga mahindi asubuhi.
Gani unataka kurudi kufanya kati ya samaki, makaa na mahindi? Gani unataka kurudi kufanya?
Afadhali makaa.
Makaa unauzia hapo nje?
Eh.
Gunia moja ni pesa ngapi?
Ilikuwa 3K ya ile kubwa.
Ah, sisi tutakutafutia hiyo gunia. Ukishakuwa tayari, uko tayari sasa unataka Senje anaweza jitegemea, unipigie. Huyu atanipigia simu. Si ndio?
Kabisa.
Nitanunua gunia moja.
Asante baba.
Asante.
Si ndio?
Asante sana.
Si ndio? Bro, unipigie akimaliza kulea sasa Senje anaweza jitegemea.
Senje kwa yako free. Amewachana na matiti. Hiyo iko sawa.
Si ndio? Nipigie simu. Ili nitume hiyo ya gunia moja. Ama tunaweza enda tununue tuilete.
Safi kabisa.
Watu wasiseme oh ni vipindi.
Sijui nini Ikuje.
Si ndio? Si iko sawa?
Kabisa.
Mahali pa kuuzia.
Nitashukuru.
Kwa ngapi ndio nini?
1 year and a half, yani mwaka na nusu tu.
Sasa yako na ngapi?
Kako na moja.
Kuna mwaka.
Ako na mwaka mmoja.
Mwaka moja na nusu nitakuwa bado naumia sana.
Wewe yuko positive. Wewe unaona mbele utaumia.
Si mbele. Yaani hiyo mwaka si ni mingi sana tukiongoja huyu.
Si ni miezi 6 peke yake. Ni miezi 6, wewe unajua time inakimbiaga. Miezi 6 hapa kesho kesho utaona tena watu wameanza kuvaa ma 3D ni Christmas.
Acha tungoje tuone bwana.
Si ndio? So at least urudi bizu pia umsaidie. Hata kama unanunuaga sapa peke yake, huyu analipa nyumba anafanya nini? Please support.
Jamani, peke yangu naumia sana bwana.
Kabisa.
Na peke yangu naumia kweli kweli.
Wewe unataka kwa nini ukiwa mkubwa? Okay, wewe ni mkubwa but sasa ukiwa mkubwa kabisa unaishi kwako, unataka kuwa nini? Saidia mama. Unataka kuwa nini?
Driver.
Unataka kuwa driver. Driver wa nini?
Gari.
Tuktuk, gari ya moshi, ndege, train, lori. Kuna lori ya takataka, ya maji, ile exhauster. Unataka kuendesha nini? Ama school bus. Unataka kuendeshe? Unajua kuna beshte yetu aliwahi sema yeye anataka kuwe na gari kubwa yenye inabeba wasichana ndani. Sasa ni driver wa school bus lakini ya wasichana.
Wewe unataka kuendesha nini bwana?
Gari kubwa amejaza mademu ndani.
Wewe unataka
Wewe unataka kuendesha nini?
Basi.
Basi yenye imejaa wasichana. Unataka uendeshe basi ya Mbukinya ama Mashpoa?
Ya shule.
Unataka uendeshe basi ya shule? Ya shule wasichana ama ya wavulana?
Ya vijana.
Ya vijana. Amen. Si ndio? Huyo by the way, hiyo ni mboka fiti by the way, ni mboka fiti iko na pake. Shule ya serikali ama private?
Yoyote.
Yoyote, si ndio? Aya, na wewe first born.
I would like to become a surgeon doctor.
Wow.
When I grow up.
Bro, hapo kuna assignment. Anataka kuwa surgeon.
Surgeon ni nini?
Surgeon doctor.
Manze, Anapasua wasee.
Pasua watu.
Wazee wenye wame hai ama wamekufa?
Yoyote.
Yoyote.
Oh.
Yaani anaingia huko ndani ya mwili bro, anararua na anarudisha vile ilikuwa.
Senye wanaitanga aje mtu akikufa hii? Postmortem. Postmortem Hiyo wanapasuanga kichwa na kifua.
Kama hiyo. Iko na pake sababu.
Ah, basi makofi kwake jamani.
Manze, sasa hizi vitu hazikujagi tu hata na masomo peke yake. Lazima uombe pia. Lazima uweke Mungu mbele sababu shetani pia anaweza kukuzuia. Unaweza kuwa ni mwerevu. Unaona mimi nilikuwa mwerevu shule. Lakini mimi nilikuwa nakuja number 1. Lakini sasa angalia shetani ni nani. Mimi niko hapa tu mazee niko hapa. Natembea tu na sandals. So before anything, unaweza kuwa ni mwerevu but bila God manze hautatoboa. That's why unaona, imagine hata unaweza kupata marks za kuwa surgeon alafu ukose school fees, na huyo ni shetani. Kukosa school fees ni shetani. Sasa mzae hapa ashindwe, anaweka mpaka harambee, watu wakuje wachange do, anapata ametumia do mingi kwa hiyo harambee kuliko do watu wametoa. Unajua kwa harambee watu lazima wadishi, lazima ulipe location, lazima uprint tu meza kuandike reserved for JALANG'O.
But I'll try to work hard.
Don't try, just work hard.
Yeah.
Don't try. So.
Okay.
Yeah, we wish you all the best. Guys, mweke kwa maombi. Tuko na surgeon kwa hii nyumba.
Yeah.
Mtu ambaye anapasua watu.
Yeah.
Manze, all the best. Si ndio?
Thank you.
Shule una performaje?
Shule niko sawa tu.
Uko fit. Wanakuogopa, wewe ni chopi.
Mimi najiaminia niko chopi.
Si ndio?
Yeah.
Ah, all the best. Yeye kazi twini, huyo ni twini wako.
Yes. I dream to be a doctor. Yeah.
Daktari.
Yeah.
Daktari. Na si unajua lazima uweke maombi pia.
Yes.
Ndio.
Yes.
Shule weke mchezo kidogo. Mchezo lazima. Lakini sasa ile mchezo tu ni ya kuku keep fit. Kwa akili bila pia kucheza cheza pia inakuwa mbaya.
Yes.
Kwa mtu anakula kitabu throughout na haendi kucheza kurukaruka nje kidogo. Si ndio?
Yes.
Hapo tuko na surgeon, tuko na daktari. Ili so far so good. Tuko na driver kubeba madaktari hapo. Driver emergency.
Na tuko na
Aya, next.
I dream to be a nurse.
Anas Toto. Tuko na Anas Toto.
Anasi na huyu kwani kazi moja?
Hizo ni vitu tofauti.
Oh. Oh.
Nurse unajua sasa? Nurse. Nurse ni wa kuangalia, daktari anaachiaga nurse. Uchungu uko na mic usitutukane huko kwa.
Sasa anasema mtolee gari kiasi anataka kutoka.
Oh. Ni kutoka tu gari anataka kutoka. Sawa tu kiasi baba.
Leta JB ndo mtolee, leta tu. Bring. Naweza record hapo.
Okay.
So, I think kiko ndani.
Ndani ya gari?
I think iko ndani.
No.
Sasa hapo tuko na nurse mwenyewe. Nurse. Nurse, si unajua tu lazima mambo ya God lazima pia, si ndio? Lazima uaminie. Sio lazima uende mpaka college, university umalize. Ndio? Na pia nyinyi madaktari pia na masurgeon, maombi ingine tena ya kupata job. Hii ni Kenya, si unajua?
Yes.
Unaweza pata mzae ameekelea.
Tengeneza t-shirt ikae vizuri.
Mpaka mmesoma.
Umevaa papa kwa tumbo alafu hutaki kuonekana.
Kwani unasimama.
No, watoto waliona wafae kama pato niko hai.
Umejipita hapo unakaa kanyari.
Bana, wasinifae kama nimekufa saa hii.
Iko sawa.
Wananifaa nikiwa hai.
Mzee mzima. So, hiyo pia tena mnaweza pita na ukuwe surgeon lakini tena hakuna Hii ni Kenya, anything is possible.
kazi.
Aya, next.
I will like to be a baker.
Baker. Wewe ni wa keki. Unawatayarishia makeki nini nini mapochopocho. But keki si unaweza anza hata kuprepare saa hiyo, so aanzage kujifunza hapa kwa
Si wana kanda unga ya ugali hapa akipika chapati. Wanga anapika chapati hapa na mandazi.
Unga ya ugali.
Oh, unga ya ngano, sorry guys.
But unaona iko fiti. Sasa ukitaka kuwa baker mngori, si mko na YouTube kwa nyumba? Lazima uwatch hizo ma tutorials vile wana design. Si kutengeneza tu keki ya shape yoyote. Lazima ujue kutengeneza keki ya Spiderman, kutengeneza ya wanaitwaje makatuni wengine?
Makatuni wako akina
Hao wote.
Cocomelon.
Au macocomelon. Unajua kutengeneza mpira na keki ya mpira. Unajua kutengeneza keki ya pengine hata kama ni hiyo picha ya Heavy J ya daktari.
Hata ya kitanda, hata ya meza.
Kitu kama hiyo. Hiyo sasa itafanya ukue outstanding na watu wengine.
Keki kama ya radio. Kama Tunu Bakeries unaona wanatengenezanga keki.
Si ndio?
Sasa nitakupeleka kwa Tunu Bakeries, hiyo mwenyewe Efa atachukua huyo amfundishe polepole.
Si unaona keki.
Hapo ndio tunatoanga Tunatoanga huko keki.
Unaenda huko weekend unaangalia tu anapikaje keki. Si ndio? Kubalance sukari, kuweka cream, kuweka unga, kuweka yani unaipea temperature kiasi gani isitoke kama imeungua. Si ndio? Alafu unaomba Mungu uko mbele na unajipata uko na capital, umefungua bakery yako. Si ndio?
Yes.
Ufanyii watu kazi. Unajifanyia wewe, unaandika watu hawa pia wanakuja wanapikia huko. Huyu akigraduate yake surgeon, huyu daktari unawatengenezea keki. Sio ni fiti. Hebu imagine sasa wewe uko na bakery yako, umeitaje, unaitaje? Bakery yako unaitaje? Papa Elia Bakery.
So unajiita tu Kulo Bakeries. Kulo Bakeries.
Ndio. Haya na yeye.
I want to be a pilot.
Pilot, ndege. Unataka kuendesha ndege. You know what it takes kuendesha ndege, si ndio? Lazima utie bidii shule. Lazima ukuwe disciplined. Usipokuwa disciplined utaangusha watu. Ukiangusha watu utauliwa. Unajua ukiangushaga ndege wanasema hiyo umeua watu. Na hiyo damu ya watu wote inakufuata wewe.
Hey. Ndege Kuna pilot wanakuanga wa kike.
Lazima ukuwe disciplined. Si ndio kuna mapilot wa kike hata hapa Kenya wako wengi.
Najua mimi sijaiona hata pilot mwenyewe anakaanga wapi kwa ndege. Hey.
Ushaingia ndani ya ndege? Na kuna mandege zimeng'ethia huku Kitengela bana.
Ndege ziko Kitengela.
Pange siku nikupeleke uone ndege, uingie ndani ya ndege. Sawa? Haiendi mahali, wewe unaingia tu ndani unaona.
Sawa.
Si ndio?
Hey.
Eli hawa next month tutawaleta Kitengela hapo hapo, hata kama ni soda wakunywe tu ndani ya ndege, si ndio?
Kwa sawa.
Si ndio?
Hata hawajawahi swim hawa watoto bwana.
Tujawahi swim.
Hamjaingia ndani ya swimo.
Hata swimming costume wanaijua kweli.
We. Kwani nyinyi you have fun aje?
Have fun mna have aje have fun? Shule mkicheza tu, si ndio?
Hebu angalia hapo siku ya Valentine's ni siku gani?
Na kuishi.
Si ni tarehe 10 na itakuwa tarehe 14.
Ni siku gani? Ni weekend.
Itakuwa saa to.
Saa tu. Saa mimi nitawalipia swimming. Siku ya Valentine's. Sawa? Munipigie tarehe 12. Nitume pesa mwende mu swim tarehe 14. Unasikia?
Kabisa. Mtaenda swim wapi?
Hapa swim 300 kila mtu.
Sijui ni wapi mtaenda swim, iko hapa karibu, sijui ni wapi.
Kotao.
Lakini sasa
Kotao hakuna.
Uhuru Park.
Nguo za kuswimu mko nazo?
Hatuna.
No. Utanunua? Wewe utanunua? Nani atanunua? Wewe unafikiri
Wenda tap tap ununulia watu utawalipia. Wewe piga tap tap.
Wewe unajua costume moja ni pesa ngapi?
Hakuna hizi zingine.
Wanauzanga huko Kangemi.
Ngapi?
Inakwanga hapo 150.
Ai,
Hadi kakinyasa kwa
nyinyi labda muokote tu kinyasa ka nini basi. Lakini tukisema ati yote mtaniumiza bwana. Tunaona hata wewe hajaenda shule huyu. Hajaingia shule Michelle. Hela bado. Itatosha.
Unafaa kuingia grade?
Nafaa uniform, vitabu nini, nimelipa shule lakini sasa ni uniform. Nataka full uniform na requirement. Ndio tumemkalisha hapa.
Ulienda ukaangalia uniform kweli? Uniform uliangalia? Sasa huyu ndio pato nang'ang'ana na yeye aende huko. Shida ni mingi lakini pole pole tu.
Itakuwa sawa.
Kabisa.
Muombe sister yenu apate pesa ya uniform, si ndio?
Mm.
Ndio unataka tulipie wifi na mtoto ana uniform.
No, wifi ndio inaleta hata hiyo uniform. Sasa nitatap tap na nini baba? Unajua nikienda live, nikinunua bundles ni hasara. Tuseme nimeenda live kutoka saa 4 mpaka saa 11 asubuhi. Hiyo imekula karibu masaa kama 10. Hapo kuna 200 imeenda.
Oh, yeah,
Ukinunua 2020. Lakini sasa nikilipa hii watu watani nini? Watachangamka huko najua.
Ah, yeah.
Kabisa. So kwa wifi ikakilipwa unajua ni mwezi mzima. Hata kama nitapika leo nipike kesho, so unaona pato niko hiyo itapatikana.
Iko sawa.
No.
It is what it is.
It is what it is.
Ndio. Itakuwa sawa, si ndio?
Mimi sinanga pressure ati nijipimanishe na mtu sijui anaishi aje. Ah, mimi naishi vile niko tu hivi pole pole.
Jipimanisha na mtu
Ikikosa tunainama inapita. Ikikosa tunainama inapita, ikikubali imekubali. Ikikataa itakataa. Wanasema wakudumu atatumu.
Wakudumu watadumu.
Unaona.
Iko sawa, iko best. So ulikuwa wenu Pilot.
Sasa wa pilot. Hakuna seremala.
Iko sawa?
Hakuna fundi wa mbao huku.
Ah, iko sawa, iko sawa. So Eli, mimi nimeshukuru wewe kunini kukubali nikutembele.
Na kushika miti hakuna. Asante baba.
Nataka kuwape chance waniulize maswali, kila mtu swali moja moja.
Haya.
Ama tuanze na mama. Niulize iko swali.
Swali. We,
Oh, swali huna?
Naifikiria.
Haya.
Okay. Swali ni hey, tumefurahi.
Siuliza hata mbona 1000 iko kwa simu na tuna wifi. Swali ni mingi jameni.
Swali ni mingi. Unaanzisha yako tu moja alafu naipitia.
Si ni moja eh. Si unauliza tu moja.
Ah, Eli uliza wewe. Yeye akitafutaga.
Eli anza. Mimi nikitafuta.
Mimi mbona uliamua kujiita 2MBILI?
2MBILI, 2MBILI ni 22. Ni 22.
Oh, 2MBILI.
So mimi nilisemanga before nifike miaka 22 nataka nikuwe mahali kwa comedy industry.
Oh.
So nikajiita 2MBILI kwa sababu ya 22.
Ah. Mbili ni tu tu. Bas. Hivyo tu. mimi swali
Sasa hapo ndo nikakutana na mzee daktari.
Daktari Jalas.
Akatusaidia saidia hapo nini nini.
Akakushika mkono.
Manze.
Daktari ameshika watu wengi mkono.
Sana.
Mpaka uko na watu wanafanya vizuri na huyu fundi mmoja pia ni mdosi alimshika mkono.
Bolo. Niulize swali.
Swali.
Yeah?
Mtu anameanga aje ndevu?
Ati mtu hebu uliza swali vizuri kama mwanaume sasa.
Ongea na sauti bwana.
Kaa hivi, kaa upright kama boss.
Haya.
Niulize hiyo swali.
Mbona watu wanakuwa wanameanga ndevu?
Kuna vile uliuliza mtu aliuliza swali ati mtu anameanga aje ndevu.
Oh.
Wewe unataka kumea ndevu?
So kae vizuri bwana kijana.
Wewe ni boss. Unataka kumea ndevu?
Ndevu kidogo.
At this age unataka umee ndevu kidogo? Na si utakaa mzee sana na miaka yako. Utashtua hata mwalimu. But ndevu itakuja sawa. Ukikuwa disciplined, unalala mapema, unaheshimu watu, haukui kichwa ngumu, ndevu itakuja sawa. Ukiona mtu yote hana ndevu na ni mkubwa, ni kichwa ngumu, aheshimu watu, ako na madharau, unaelewa? Ni ukweli. So na mimi niko na ndevu, mimi naheshimu watu. Hebu zishike kidogo. Umesikia vizuri? Haya, utamea ndevu at the right time. Ukiheshimu watu.
Ndimo la papa.
Huyu ako na heshima huyu.
So unaona mama amesema uko na heshima, so utamea ndevu, sawa?
Ndio baba.
Haya, wacha niulize swali.
Kwa nyumba tu baba. Niko kwa nyumba.
Do you have children?
Ah, Ka wifi kalisimwa.
Sijakaa vizuri.
Kaliisha.
Yeah, but I have children.
Kaliisha baba.
Oh.
I have children.
Aki.
Oh yeah. First born ngapi?
Niko kwa nyumba ndugu yangu. Ongea na mama.
Na 11.
Haya.
Oh, wow.
Ongea na Walter kidogo. Walter.
Hello. Yes.
7.
Poa sana.
Ako na 11.
Is it firstborn, is it a girl or a boy?
A boy.
Oh.
Yeah.
Wow. What is his name?
Levian.
Oh, Levian.
So kuna Levian, Lovian, Lavian, Lavina.
Uko na watoto wanne?
Eh?
Ni wanne ama?
Ah, si wanne. But
Ako offline, hatuna wifi.
Mtapatana nao tu.
Okay. Sawa, tumewasalimia.
That's a good question by the way.
Analipanga 15. Asante.
I'm not ready yet for my answer. So, My question.
Question.
Asante, Mungu akubariki.
Okay.
Uliza tu yeyote.
Amen. Ndio huyo.
Hey, Papa Walter. Ehe, eh.
Kidogo tu.
Aki baba. Eh. Yoyote.
Yes.
Oh.
So the only question is like, how can someone be successful in life?
How can someone be successful in life?
be successful? Yes.
Number one,
Yeah.
You work smart. Unajua unaweza work hard na ufail.
Yes.
Alafu pia unaweza you work smart. Kuna mtu ana work hard but results zake ni negative. Unaona mtu kama mwizi.
Yeah.
Mwizi ana work hard na ni mwizi. Unadhani kuibia mtu ni rahisi? Sasa hivi msee, unadhani mtu anaweza kuja tu hapa random na achague nyumba yenu akuje kuibia? Amekuwa kipanga. Anatia bidii, anakuja anasoma rada, time unatoka shule, mzee yako saa ngapi, unaona?
Yes.
That is working smart. So you have to work smart. Then you have to have goals. Lazima uandike chini. Unataka kuwa surgeon. Lazima ujue surgeon anafaa kufanya nini, subjects gani anafaa upass ndio ukuwe surgeon.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Lazima. Alafu kitu moja, ukitaka kupass, kama unadharau mwalimu ama unachukia mwalimu ama utakaye kusikia mwalimu, hiyo subject utafail. Na mwalimu upendi, si ndio?
Wote nawapenda.
So ukinotice kuna mwalimu upendi, hiyo subject hautawai pass. Sijui kama mmenotice, msiseme ni gani, but angalia, kaa chini ufikirie hivyo. Sawa? Mimi siku hizi hata nilichoka kuambiana, mimi nilipata A. Nikaenda University of Nairobi kufanya microbiology. Nitafuatilia hiyo ni nini, sawa? So nilimaliza 2017, na sasa ndio mimi niko hapa. Swali yako ilikuwa?
How to be successful in life. Yeah.
Nimekujibu, but tutastudy hizo zingine, ni vile inakuwaga ni kitu mrefu but sitaki cause ya time. Yeah. But discipline muhimu.
Kwa nauliza mtu anaweza fanya aje ndio akuwe famous like IShowSpeed, Obinna, hivyo hivyo.
Niongeze kwa hiyo list.
Na 2MBILI.
Kwa sababu mimi sijui vile IShowSpeed alifanya ama Obinna alifanya, but mimi najua vile nilifanya.
Nilifanya.
So usiwahi force kuwa famous. Usiwahi force. Ukijipata una force, utajipata uko famous in a bad way. Na get? Kuna watu wamekuwa famous kwa na vitu chafu chafu.
Kutovaa ngota.
Manzi. Unaelewa? So wacha kitu yako kama ni talent, kuimba, kurap, wewe fanya tu, tia bidii, push.
Ukilewa.
Siku moja utaamuka asubuhi upate hata ni ngoma yako ina trend. Unaelewa? Usiforce. Hiyo tu ndio naweza kuambia. But tia bidii. Wewe fanya tu mambo yako, kama ni kuchekesha watu, chekesha watu in a good way. Siku moja fame inakupa.
Hakuna mtu upanga siku anataka kuwa famous.
Kabisa.
Hata daktari mkimuuliza atawaambia huyu alikuwa famous juu ya kusikiliza redio. Muulize alisikiliza redio mara ngapi mpaka ameanza kutajwa sasa. Anapewa shout out kwa redio zote.
Miaka mingi. Yeah. Miaka. Si ni hata redio
Ni watu wangapi wanataka kutajwa kwa redio? Wengi.
Redio ndiye ilifanya saa hii niko kwa mbunge. Hivyo tu.
Si ndio?
Nafanya kazi hapo.
Kama sikusikiliza redio.
Radio. Singekuwa huko saa hii. Hata sijui mbona amekosa kuniweka kwa hiyo list ya kuwa famous pia mimi.
Umenipata lakini.
Yeah.
Point ni usiwahi force. Sawa? Kwa sababu unaona watu wanakuwa famous hata TikTok ni watu wanakuwa famous na uchafu sana. Ndio? Lazima sijui atukane nani, atukane 2MBILI ndio mimi nikuje ni react ndio ajulikane.
Haki ya Mungu.
It's not good, si ndio? Si ndio?
Haya.
Wacha tusikie Nas ni Baker, si ndio?
Mwami, si nitakutumia pesa yako mwami.
Mwami anisumbua sana.
Nilikuwa nauliza mtu anafunguaje YouTube channel?
YouTube channel. So YouTube channel, wewe unajua kufungua YouTube channel?
YouTube channel ni email yako tu.
Si ndio? Ni email.
Ukiwa na email uko na YouTube. Badala uulize PayPal unafunguaje?
Wewe nyinyi mnafahamu kwa na YouTube channel?
Tuko na mimi niko nayo, ili mtu usiko.
Wewe ya familia.
Siku nayo.
Sasa mnafanya tu hizo vitu mnafanyanga kwa ma live. Mnatengeneza kitu hata kama ni ya 5 minutes Mnaweka.
Tunaweka.
5, isikuwe mrefu sana, 5 to 10 minutes. Mnaweka, mnapiga story.
Yeah.
Unaweza anza maybe hata na kujiintroduce nini nini, unaelewa? Alafu maybe mnacheza tu games nini, ni nini ule anachukia sana, how best do you know them? Alafu hivyo huyu hivyo, how best do you know your brother, your ELI OMUNDU Junior.
Haya.
Wa madimples.
Usimkae vizuri bwana.
Nilikuwa nauliza kwa nini must mtu anuke mguu?
Mguu. Hiyo swali ni mimi umeattack, si ndio?
Papa Walter.
Ni mimi umeattack.
Yes papa, nimeona. Asante papa, kidogo tu na nalipa.
Kuna vitu zinaitwa
Niko na wageni kidogo hapa nimalizane na halafu niingie hapa.
So zikifungiwa kwa viatu bila kupata hewa lazima zitanuka.
Safi bro, asante.
So the best way ni you kill them na kuna chemicals. Si must mtu anuke mguu. Si must, vile umeuliza, si must. Lakini umeuliza swali funny. Hiyo ume target nani mzai? Hiyo unukisha mguu.
Labda amesikia harufu mpya huko.
Huwezi nuka mguu na open bana. Sisi tuko na open.
Mimi niko mguu tupu sasa. Mimi nami nimekanyaka chini.
Nauliza, mbona sometimes watu famous like mtu maskini akikuja kwake sometimes anakuwa na madharau.
Kama nani mlienda? Okay. Mtu maskini akienda kwake
Anakuwa na madharau sometimes.
Like nani ashaonyesha madharau? Okay, si ati nyinyi ni maskini. Sometimes si madharau. Ni wewe umeona kama madharau because zile ni rules za huko. Unaelewa? Like si nyinyi hapa mtu ako na rules. Mko na rules za nyumba. So mtu akikuja na afanye kitu hamjazoea mtaona ni madharau. Kama sasa mimi sijatoa sandal zangu, mtaona ni madharau.
No.
Aki mtaona ni madharau. Mtaona ni madharau. Mmezoea wageni utoa njugu kwa
Sasa mbona mnajifanya tena mnakataa?
Si ndio? Unasema moja kutoa viatu ako na madharau. Ni kwa sababu unajua kwa nini sijatoa? Nikiendaga kwa nyumba zingine naambiwa ingia tu hivyo na ninatoa viatu.
Nikienda zingine nikatae kutoa, naambiwa nitoe. So unachanganyikiwa. Lakini nikienda kwa Mwesh nitaambiwa nitoe viatu. Si ushaiona mtu anaingia kwa nyumba hivi akianza kutoa, anasema acha nitoe viatu, unasikia unaambiwa ingia tu hivyo. Hata usitoe, nyumba ni chafu.
Usitoe.
Wewe ingia tu hivyo.
Hapo kuna kaheshima kidogo.
Sasa unaingia nayo. So tena next time ukikuja unakataa unakuja hautoi, unapata unaambiwa utoe. Unaelewa? So unabaki umechanganyikiwa. Wewe tuko kwa TV.
Na mbona Na mbona like boy na boy wana fall in love ama na girl na girl wana fall in love?
Wewe mtoto wa jirani. Yeah?
Sasa inakuanga aje?
Hiyo wachana nayo. Hiyo ni pepo mbaya, tusukume nje.
Hiyo Hiyo acha itoke.
Mbaya. That's bad spirit, eh? Hiyo ni mbaya kabisa. Msiwahi jaribu hiyo, sawa? Hata kama itawatake 30 years mpate your blessed man mwenye Mungu amewatumia, usiwahi jaribu kufail in love na nani?
Girl.
Na dem. Si ni mbaya ama nyinyi mnaonaje?
Mbaya.
Mzae waambiaje? Sasa hiyo mimi nataka muipige kwa episode moja yenu. Mnaiongelea, mnaidiscuss. Mseme kwa nini ni mbaya na kwa nini ni mbaya zaidi. Sawa? Msiwahi hata wewe Junior wewe. Usiwahi jipata umependana na ndume. Ni mbaya tena, wewe ni Mluhya, ni mbaya zaidi. Sawa? Unasikia? Eh. Ukiwa dem na dem huwezi pata mtoto. Ukiwa ndume na ndume huwezi pata mtoto.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Eh. Bad. Ama unasemaje? Mtu kama Eli.
Ndio hivyo.
Kuna swali lingine?
Do you have any question?
You don't have a question?
Yeah.
Okay. So
Wamekaa. Kameramani anasema time.
Okatika. So mi nimeshukuru sana.
Yes, papa.
Eli, Eli, so nilikuwa nimepromise kulipa Fuliza na Na wifi.
karibu bwana. wifi.
Alafu na unga.
Yes.
Si ndio?
Yes, baba.
Sasa hiyo ni tanunua unga ya 500. Alafu na Fuliza yako ya 500 na
wifi ya 15.
Na wifi ya 15. Hiyo ni ngapi?
3,000.
Hiyo ni 3,000?
Eh.
Hapana Eli.
Ni ngapi baba?
Ni 2500.
Oh, 25.
Wewe hesabu tu rahisi hivyo.
Oh.
Si ndio? So nakuwekea hiyo kwa M-Pesa ina fee.
Okay. Asante baba.
Si ndio? So mtanikumbusha Valentine's swimming, mtaenda swimming, si ndio? Na mnajua mkienda swimming you must be careful. Kama hujui kuswim unabaki wapi? Shallow end. Usiingie deep end kama hujui kuswim. Si ndio? Si mnaonanga watu wana drown mpaka watu wazima. Eh. Alafu Eli utapanga nao watakuja Kitengela kwa ndege, tukunywe juice na tukule nyama, si ndio?
Kitengela Kabisa.
Eh.
Kwa Kitengela.
Eh, Kitengela.
Hiyo tutapanga. Lini hiyo?
Tutapanga. Wewe utaniambia.
Hiyo ya nyama hiyo ni nzuri, inafaa tuharakishe sana.
Eh, utaniambia hiyo. Alafu mam, kwa diary yangu nimeandika huyu akifika 1.6 unakujia pesa ya makaa gunia moja. Si ndio? At least mama akuwe busy, si ndio?
Yes.
Eh, asikae kwa nyumba akiwatch tu Cocomelon na nyinyi mko shule mnasoma.
Makosa sana.
Si ndio? So mimi nawapenda sana. Kama hata siwezi kumbuka majina zenu, but tutajuana one by one pole pole, si ndio?
Yeah.
Ah.
Thank you for coming, bro. God bless you, brother man.
Eh, si ndio? Eh.
Yeah.
Ama unasemaje mzee kama
Ah, iko tu hivyo. Sina la kusema, sina la kuongeza, sina la a wala ba. Moja kumi. Asante sana, karibu nyumbani tena.
Hasta la vista. Si ndio?
Hasta la pesa ni nini?
So sijui hata ni kama niko na cash fulani hapo, acha ni
Oh, uko na cash baba. By the way, kwa simu utakuwa busy.
Ah, Haita nini? Haitatosha lakini.
Lakini kwa simu utakuwa busy 2MBILI.
Haitatosha.
Eh, hapa iko tunaona iko tatu.
Ndio hii. Hii ni mbili, so nakuwekea 500. Hii ni yangu ya mafuta.
Sawa baba. Asante baba.
Si umeona nimempea? Eh, sasa wadanganye 2MBILI ya kutuma.
Unaona? Leo Mungu amesaidia.
Hiyo ni ya wifi.
Hii ni ya wifi.
Uende live utafutie mtoto uniform.
Eh.
Guys, naenda live.
Alafu na ulipe Fuliza.
Naenda live.
Ndio wakituma.
Sasa hiyo 500 ukituma ndio Fuliza itakuwa.
Unasikia mama? Mimi nimeshukuru sana na wewe ni mama mzuri.
Asante bwana.
Na wewe wache kuvalisha mama miniskirt sana kwa videos.
Oh. Miniskirt.
Wanaume ni wabaya huko nje.
Ah, kuna mwanaume nitaua wanaume wote kwa sababu yake.
Utafungwa.
Wanaume wote mtakufa.
Ukiua utafungwa. Ama mnasema aje?
Wanaume wote mkijaribu mnakufa wote.
Mnasema mama avange aje? Hebu acha tusikie opinion.
Hiyo inakuanga ya hapa.
Wewe JB kuja Hapana wewe.
Inakuanga ya hapa ndani.
Mnasema avae aje? Nyinyi mnasema aje? Wewe unasema aje? Wacha tusikie pilot. Pilot unasema aje? Mama avae aje?
Avae nguo refu.
Bakery.
Avae nguo refu.
Anastoto.
Avae nguo refu.
Daktari.
Avae nguo refu because she's beautiful.
Surgeon.
Nini dera?
Apige dera. Mama unasema aje?
Lakini saa hiyo hebu simama tuone hiyo nguo kama ni fupi.
Unajua sasa ndio unaamua. Wewe unasema aje?
Hii ni refu.
Simama tuone. Mbona unaniataki hii nguo ni fupi kweli? Hii nguo ni fupi kweli guys.
Iko sawa, iko sawa.
Watu
Haya vilivyo vile tumesema, si ndio? So hata akivaa fupi anakuvalia wewe, si ndio?
Wacha nivalie mimi.
So
Avaa ile kwa bedroom. Ama wapi?
Huko huko mimi sijui, hiyo ni mambo yenu.
Oh.
Si ndio? Haya, bye. Si ndio? Haya, nawapenda sana by the way.
Thank you.
Haya,
Bas, bas. Wacha nipeleke wageni.
Wacha kwa kamera nijifanye nimeenda alafu nirudi.
2 jamani.